Jehova Nisi, Jehova Shama, wewe tumaini letu, wewe baba yetu, tunakuinua Jehova. Asante kwa ajili ya saa hii. Mwaminifu umekuwa mwaminifu kwetu, tunakupenda, ndiyo maana tunasema ndio kwako. Hatuna mwingine tunayempenda zaidi yako Jehova. Pokea matukuzo, pokea heshima kwenye kiti chako cha enzi. Baba, ninajidhili kwako kupitia uweza wako na kupitia nguvu zako. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, napangua kila mitandao ya adui Baba, haina nafasi. Na alika uwepo wako Baba utawale na kumiliki. Baba, na wakabidhi wasikilizaji wangu wa Tunduma FM mikononi mwako, na wakabidhi watazamaji wangu wa Ebeneza TV mikononi mwako. Baba, wasikizishe neno lako ili waweze kuelewa. Navunja kila mitandao ya adui yenye kuzuia kwenye fikra zao Baba, isipate nafasi. Na alika uwepo wako, na alika nguvu zako, utawale Baba na kumiliki, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, kwa jina ninaitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu. Hicho ndicho cheo changu kikubwa, hasa kuwepo hapa Tunduma FM, ndiyo huduma yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo la leo ni chakula cha Bwana kimebeba hasara na faida unaposhiriki. Somo la leo, chakula cha Bwana kimebeba hasara na faida unaposhiriki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo unahitaji kufahamu wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, kwamba uliwahi fikiri kwamba kwenye kushiriki meza ya Bwana au chakula cha Bwana kumebeba vitu viwili ambavyo vinakuwa vinatembea katikati ya yule anayeshiriki. Kwa hiyo kuna matokeo ya kile ambacho unachoshiriki, ina maana kinaleta matokeo ya kile ulichoshiriki. Na kwa sababu nitakupitisha kama mwalimu kwenye maandiko ili uweze kujua namna ambavyo kichwa cha somo kinavyojieleza. Chakula cha Bwana kimebeba mambo mawili, kimebeba hasara lakini pia kimebeba faida kwa anayeshiriki chakula cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorinto, tuanze na Mathayo, Mathayo 26 ule mstari wa 26. Mathayo 26 ule mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi. Akawapa wanafunzi. Kwa maana hii akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu. 27 nasema, akaitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni vyote katika hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chakula cha Bwana ni kwamba kina matokeo ambayo ni matokeo ambayo unahitaji kujua. Yesu alikuwa na wanafunzi wake, alafu akaandaa meza ya Bwana. Na mwingine anaweza kawa haelewi, lakini meza ya Bwana saa nyingine ile tu kwamba wanajua Pasaka, unajua Pasaka, lakini kabla Yesu hajaja duniani Pasaka ilikuwepo. Ndiyo maana utasoma kwenye Kutoka inajieleza wazi juu ya habari ya Pasaka. Lakini nachotaka kujua kukujulisha ni juu ya vile alivyofanya Yesu na wale wanafunzi wake.
Ndiyo unaipata kwenye Mathayo 26 ule mstari wa 26 na 27, kwamba na walipokuwa wakila, Yesu akalitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu. Twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini 27 anasema akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa jinsi ambavyo ilivyo unaweza usijue sana, lakini habari ya chakula cha Bwana kina matokeo ambayo utashangaa leo jinsi ambavyo ninavyokufunulia kwenye maandiko ili ujue kilichobeba. Maana kimebeba faida, lakini kimebeba hasara. Kwa hiyo unaweza ukashiriki chakula cha Bwana ukapata hasara, lakini ukashiriki chakula cha Bwana lakini ukabeba faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wengi unakuta wanasema walikuwa wanashiriki chakula cha Bwana amefariki. Kwa nini? Kwa sababu anaweza kawa mtu anashiriki chakula cha Bwana alafu asipate kile ambacho anahitaji. Kwa sababu nini kinategemea? Kwa sababu chakula cha Bwana kinategemea namna ambavyo ulivyojiandaa. Kwa sababu haushiriki tu. Ukishiriki kimwili, na maana utashiriki kwa jinsi ambavyo hutaona kitu kubadilika. Na ndio maana tukikuuliza kwenye chakula cha Bwana toka umeanza kushiriki, kuna kitu gani ambacho kimeongezeka? Kwa sababu chakula cha Bwana kimebeba matokeo ya kile ambacho yanahitaji yatokee kwako yenye faida. Kwa sababu unavokula mkate, ina maana unakula mwili wa Yesu. Lakini unavokunywa divai ni kwamba unakunywa damu ya Yesu. Kwa hiyo ukiwa namna hiyo, ndiyo maana kinachotokea ni kwamba ni uamsho ambao lazima utokee ndani yako, ambao utakuwa ni uamsho ambao si kawaida. Lakini chakula cha Bwana kinaweza kikakutengenezea kile ambacho ulichoambatanisha. Kwa hiyo kinategemea. Waibrania 11 ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako usipotengeneza uhakika kwenye chakula cha Bwana hakiwezi kutokea, kwa sababu kinategemea imani yako. Mnaweza mkashiriki watu 500 chakula cha Bwana, lakini saa nyingine katika 500 wengine wakashiriki kimwili, wengine wakashiriki kwa imani ya kile wanachotaka na kitatokea, kwa sababu ndiyo kazi ya chakula cha Bwana. Kwa mwingine hataona kitu chochote, kwa sababu usipoingia kwa imani kwa kile unachotaka kitokee kupitia kwenye kushiriki chakula cha meza ya Bwana, ni kwamba hakiwezi kutokea, kwa sababu kinategemea unaamini nini, na kwenye chakula cha Bwana unataka Mungu akufanyie nini na akutendee nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usipojua hicho, unajishangaa watu wanashiriki wana miaka mingi lakini hakuna kinachoendelea. Wanashiriki muda mwingi lakini hakuna kinachoendelea. Unaweza ukaingia hasara. Wengine wanatoka kwenye chakula cha Bwana, wamefika mle wanaumwa, wanatoka wanaumwa. Lakini mwingine alikuwa anaumwa, anafika kwenye chakula cha Bwana baada ya kushiriki, unajishangaa amekuwa mzima. Kwa nini? Kwa sababu chakula cha Bwana kimebeba portion mbili. Kuna portion ya mwilini ambayo ukishiriki kimwili, na maana ndani yako huwezi kupata kitu chochote ambacho kinaweza kikaonekana. Kwa nini? Kwa sababu kinategemea kwenye imani ya uhakika umeweka kwenye nini ambacho kitokee unaposhiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Wakorinto 11 ule mstari wa 17. Wakorinto 11 ule mstari wa 17. Wakorinto wa kwanza 11 ule mstari wa 17. Utafuatana nami, nitasoma 17, nitasoma na 24 ili nikuelekeze namna ambavyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Hilo neno la Mungu. 24 inasema, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama ndani yake anasema mnaweza mkakusanyika, alafu kwenye kukusanyika kukawa na mambo mawili, kukawa na mambo ya kuingia hasara, lakini pia kukawa na mambo ya faida. Kwa hiyo kwa sababu nimesema kwenye kichwa kwamba chakula cha Bwana kimebeba vitu viwili, kimebeba hasara ambacho unashiriki kimwili, lakini ukishiriki kwa imani ni kwamba ndani yako inatengeneza kile ambacho unahitaji kukipata kupitia kile ulichoamini ndani yake. Na maana chakula cha Bwana kimebeba portion mbili, kimebeba vitu ambavyo vinaweza vikatokea kwa anayeshiriki chakula cha Bwana. Lakini nje na hapo ni kwamba ndani yako huwezi kuona kitu, na ndio maana 24 neno linasema, na ukiisha akaisha kushukuru na akaumega akasema, huu ndio mwili wangu. Kwa hiyo akisema huu ndio mwili wangu, ni kwamba huhitaji kuwa kimwili, unahitaji kuwa kiroho kwa imani, kwa sababu ukishiriki kimwili ina maana hutaona kitu chochote hata ukishiriki kikiendelea kwako, kwa sababu kinategemea wewe ndani yako umewekea nini, wewe ndani yako nini ambacho unataka Mungu afanye, kwa sababu ameingia, umemega mwili wake, lakini pia umekunywa damu yake. Kwa hiyo kama umekunywa damu yake alafu hakuna ambacho kilichoendelea, ni kwamba ndani yake umepata hasara. Kwa sababu chakula cha meza ya Bwana hakiji kwa ajili ya hasara, kwa ajili ya watu, kinakuja kwa ajili ya kumuuisha kwa upya, kinakuja kwa ajili ya kumpa faida. Na ndio maana unaweza ukaona unashiriki chakula cha Bwana, nimesema unakuta mtu alikuwa ni mgonjwa. Wakati alikuwa mgonjwa akishiriki chakula cha Bwana kwamba kulingana na ugonjwa wangu nao umwa, ninaomba nikashirika, akaenda kwa imani na anashiriki na anajishangaa hapo hapo amekuwa mzima. Kwa nini? Kwa sababu ni imani aliyoweka kwenye chakula cha Bwana, kwa sababu ni portion, kwa sababu ni kitu ambacho kinajieleza wazi katikati ya kila mmoja. Kwa nini? Kwa sababu chakula cha Bwana ni uzima wetu. Chakula cha Bwana kinatuletea matokeo ya kile ambacho tunahitaji kukipata. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliamua kuweka hicho kwa ajili ya kututia nguvu. Hata kama ukiona ndani yako hujisikii kumtumikia Mungu, lakini ukishiriki meza ya Bwana ni kwamba ndani yako ukamwambia Mungu, ninataka niongezeke kwenye utumishi wangu, niwe namna ambavyo nitumike katika kile ambacho ulichokiamini katika kumtumikia Mungu, na ukashiriki chakula cha Bwana, ina maana ndani yako kuna kitu ambacho kitaongezeka. Lakini ukishiriki kimwili huwezi kupata kitu chochote. Tutashuka maandiko, utacheki jinsi yalivyo, kwa sababu unahitaji kujua juu ya habari ya chakula cha Bwana. Kuna wengine wameingia hasara. Kwa nini? Wameenda kwenye chakula cha Bwana, hakuna walichopata. Wamerudi hawana kitu, wamerudi hawawezi kuelewa chochote, hawawezi kueleza chochote. Kwa nini? Hawajapata chochote. Kwa sababu chakula cha Bwana kimebeba mambo mawili. Utacheki tunavyoshuka. Cheki ule mstari wa 27, hiyo hiyo Wakorinto 11. Wakorinto wa kwanza 11, ule mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, basi kila aulaye mkate huu na akinywee kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili, hatakuwa amejipatia hatia Ya mwili na damu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kushiriki chakula cha Bwana ukapata hatia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake inategemea wewe ndani yako umekiwaza vipi, wewe ndani yako umeweka imani namna gani. Ndio maana anasema mtu atajipatia hatia. Kwa hiyo ukijipatia hatia ni kwamba ndani yake, ndio maana nimekwambia unaweza mtu akashiriki mkasema ametoka kushiriki meza ya Bwana alafu amekufa. Na ndivyo inavyotokea. Kwa nini? Kwa sababu kuna hasara pale. Unaweza ukashiriki meza ya Bwana ukakuta kuna mazingira umejiharibu. Kwa nini? Imani. Basi kwenye Waibrania 11, basi imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo usiposhiriki kwa uhakika ni kwamba ndani yako inatengeneza matokeo ambayo hayawezi kukupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kupata kwenye chakula cha Bwana. Ndani ya chakula cha Bwana kuna utajiri. Ndani ya chakula cha Bwana kuna afya njema. Ndani ya utajiri, ndani ya chakula cha Bwana kimebeba uzao. Ndani ya chakula cha Bwana kina kila kitu, ila kinategemea unayeshiriki unataka upate nini, alafu kwa imani. Kwa hiyo kama usipoenda kwa imani, ni kwamba ndani yako hutatengeneza matokeo ya kile ambacho kinahitaji kukupata kwenye chakula cha Bwana. Wengine wameenda kwenye chakula cha Bwana wameumwa, mpaka saizi wanaumwa. Kwa nini? Kwa sababu amejipatia hatia kwenye chakula cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri ni Mungu ameshuka alafu yuko pale anakutazama, anasema mwanangu, unataka ule mwili wangu, alafu nakula mwili wake, alafu huna imani. Unakunywa damu yake, alafu huna imani. Neno la Mungu linasema huyo amejipatia hatia. Kwa hiyo ukijipatia hatia ni kwamba ndani yako imetengeneza hasara, ndani yako imetengeneza matokeo ambayo sio sahihi kwako, na huwezi kupata kile kitu ambacho unahitaji kupata, ambacho unahitaji kupata faida. Unaweza ukashiriki chakula cha Bwana ukamwambia vyovyote unavyoweza kumwambia Mungu anaweza kufanya. Unaweza ukashiriki chakula cha Bwana ambacho ukaambia saa nyingine nina mgonjwa labda yuko nyumbani, alafu nashiriki chakula cha Bwana kwa niaba ya mgonjwa, na inatokea unajishangaa mgonjwa saa hiyo hiyo unashiriki, alafu mgonjwa ameshapona. Kwa nini? Watu hawaelewi nguvu iliyoko kwenye chakula cha Bwana. Ukielewa nguvu iliyoko kwenye chakula cha Bwana, wala huwezi kusumbuka na maisha, wala huwezi kujisumbua sana sana, kwa sababu chakula cha Bwana ni topu. Chakula cha Bwana kina kila kitu. Chakula cha Bwana kina matokeo ambayo ni sahihi. Chakula cha Bwana kina kujengea matokeo, na ndio maana wengine kila wiki wanashiriki chakula cha Bwana. Ndio maana wengine kwenye makanisa, madhehebu mbalimbali, wengine kila mwezi wanashiriki chakula cha Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kina faida sana, lakini ndani yake usipoenda kwa imani, ina maana utaingia hasara. Ninasoma, naendelea na kusoma ili ujue maana yake nini juu ya chakula cha Bwana. Hii inasema utajipatia hatia. Kwa hiyo umewahi fikiri umeenda kushiriki chakula cha Bwana alafu umeingia hasara, umejipatia hatia. Kwa nini? Kwa sababu huelewi unachoenda kushiriki. Unafuata tu mkumbo bila imani, huwezi kwenda. Unajishangaa ndani yako umebeba hasara kubwa. Kwa nini? Kwa sababu neno linasema, Paulo anasema wakajipatia hatia. Ndivyo inavyoeleza Wakorinto wa kwanza 11 ule mstari wa 27. Kwa hiyo unashiriki chakula cha Bwana alafu unajipatia hatia. Umefikiri umeshiriki chakula cha Bwana alafu umeondoka na kesi, alafu umeondoka na hatia, umekuwa na hatia. Bwana Yesu asifiwe. 28, cheki 28 inavyotueleza. 28 nasema, lakini mtu ajihoji mwenyewe, na kwa hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Kwa hiyo unahitaji kwenda kwenye chakula cha meza ya Bwana. Lazima, Paulo anasema unahitaji kujihoji, kwa sababu usipojihoji saa nyingine bora usishiriki.
Kwa sababu ukishiriki hujajihoji, ina maana kuna matokeo ambayo nimesema hapo 27 inasema unaweza kujipatia hatia. Kwa hiyo unahitaji kujihoji, uko vipi, umetunza vipi uaminifu wako wewe na Mungu, lakini umewekeza vipi vile ambacho unachotaka kitokee baada ya kushiriki chakula cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukishiriki chakula cha meza ya Bwana ni kwamba ndani yako unahitaji, Paulo anasema unahitaji ujihoji. Kwa maana hiyo ukijihoji unakuta saa nyingine si bora usishiriki, kwa sababu kama hujajihoji unaweza ukatoka pale umetoka na shida. Kwa nini? Ni chakula cha Bwana. Kumbuka kwenye somo, chakula cha Bwana kimebeba hasara na faida unaposhiriki. Kwa sababu unaposhiriki tu hivi vitu viwili viko ndani yako ambavyo lazima kiingie kati ya kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe wakati amejihoji. Kwa hiyo kama hujajihoji ni kwamba ndani yako uwe na uhakika kuna kitu ambacho huwezi kupenda. Umewahi umeshiriki meza ya Bwana alafu ghafla umepata ugonjwa? Umewahi umeshiriki meza ya Bwana alafu mtu anakufa? Na ni watu wengi ambao mnasikia wanashiriki chakula cha Bwana alafu anakufa. Kwa nini? Amebeba hatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama huwezi kujua, unahitaji kujua na kufahamu maana yake nini juu ya chakula cha Bwana au meza ya Bwana, maana yake nini ya kushirikishwa, maana imebeba vitu viwili. Kwa hiyo nje na hapo ni kwamba ndani yako natengeneza kitu ambacho hakipo. Nipo hapa kama mwalimu kukuelimisha. Jenga imani yako, kile ambacho unahitaji ukipate kwenye chakula cha Bwana, maana kina kila kitu. Nimesema kina utajiri, kina afya nzuri, kina kila chochote unachotaka kiwe. Nimesema kina uzao, kina watoto, kina ponya. Hicho ni chakula cha Bwana. Lakini unahitaji kujihoji maana yake nini juu ya kushiriki chakula cha Bwana. Ile mstari wa 29, ule mstari wa 29 hiyo ya Korinto inasema, maana aulaye na kunywa, maana aulaye na kunywa hukumu nafsini yake kwa kuto kupambanua ule mwili. Nasema maana alaye na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto kupambanua ule mwili. Inasema, ina maana imebeba ndani yake, imebeba hukumu. Ndiyo maana unaweza ukala meza ya Bwana, ukashiriki meza ya Bwana, ukahukumu miungu ya ukoo wako, na inahukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu matokeo yale unavyoshiriki ni matokeo ambayo yanaenda kuhukumu sawa sawa na jinsi ambavyo umeachilia imani yako kwenye chakula cha Bwana na namna ambavyo unahitaji kukipata ili miungu ihukumu. Kwa hiyo chakula cha Bwana kinaweza kikahukumu, ukashiriki alafu ukaambia watesi wangu na hukumu wote. Chakula cha Bwana kinaenda kuwahukumu watesi wako. Lakini chakula cha Bwana ukaambia miungu ya ukoo wetu nina hukumu kwenye chakula cha Bwana, ina maana uwe na uhakika miungu haitakufuatilia kwako. Kwa nini? Kwa sababu chakula cha Bwana kimebeba hukumu. Chakula cha Bwana kimebeba kitu ambacho kinahitaji kikatende, kwa sababu ni kama unavalisha kitu ambacho kikafanye kazi unachokituma wewe ndani ya kwenye imani yako umewekeza kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usipojua hivi vitu vitakusumbua kwenye chakula cha Bwana. Cheki ule mstari wa 31. Cheki ule mstari wa 30. Hiyo hiyo Wakorinto 11, Wakorinto wa kwanza 11 ule mstari wa 17. Cheki 30 inasema, kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na wadhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala.
Inasema kuna kwenye chakula cha Bwana, na maana kuna wengi wao unakuta kwenye chakula cha Bwana ni wadhaifu, lakini wakishafika kwenye chakula cha Bwana wanaamka. Lakini hapo hapo chini inasema wengine ni watu kadha wa kadha wamelala kwenye chakula cha Bwana. Kwa hiyo kuna matokeo ambayo unaweza ukawa mdhaifu lakini ukashiriki chakula cha Bwana, na saa nyingine unaweza ukashiriki kwa niaba, na ukishiriki kwa niaba, yani chakula cha Bwana kinapenya wala hakina namna. Lakini kama ni wewe ni mgonjwa, ni mdhaifu, ni kwamba ndani yako kinaenda kutendeka, kwa sababu kinategemea kwa imani yako unakiwekea wapi. Ndicho ambacho kinachosubiri chakula cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa walio wadhaifu ni kwamba kwenye chakula cha Bwana ni kwamba unanyanyuka. Na ndio maana nimenyoka hapo ili uweze kujua zaidi. Ukijua zaidi itakupa matokeo mazuri ili uweze kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
31, neno la Mungu linasema, lakini kama tungelipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Unaona, 31 nasema kama tungepambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Kwa hiyo unaweza ukashiriki chakula cha Bwana ukahukumiwa. Kwa hiyo ukihukumiwa ni kwamba ndani yako umejipatia hatia, umejipatia kitu ambacho hukuwa nacho, lakini ulivyoenda kushiriki tayari umepata hukumu. Kwa hiyo ukipata hukumu ni mbaya sana kwenye chakula cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
32, cheki 32. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isivyo akupasa adhabu pamoja na dunia. Umefikiri, anasema umetumia chakula cha Bwana alafu umepata adhabu ya dunia, lakini umeshiriki chakula cha Bwana. Hiyo adhabu haijatokea kwenye mazingira mengine, imetokea kwa sababu umeshiriki chakula cha Bwana. Kwa hiyo chakula cha Bwana kama unaweza ukakitendea ambavyo isivyo, ina maana ndani yako inatengeneza matokeo ambayo hayawezi kutengenea mazuri, hawezi kutengenezea kile ambacho unahitaji kukipata. Kwa nini? Ni kwenye chakula cha Bwana. Kwa hiyo unahitaji uwe makini sana, msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Na mimi ni hayo namna ambavyo unahitaji kujua na kufundishwa namna ambavyo meza ya Bwana ilivyo. Imebeba vitu viwili, imebeba hasara lakini imebeba na faida. Kwa hiyo chakula cha Bwana lengo lake Yesu kuwapa wale wanafunzi ili wapate faida. Kwa hiyo wakati ndani yake imebeba na hasara unaweza ukapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, mimi ni mwalimu. Namba yangu ya simu 0753 697 281. 0753 697 281. Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye utukufu, hatuna mwingine mfalme mwema aliye kama wewe. Sante kwa ajili ya ujumbe wako ambao umeachilia katikati ya Tunduma FM na Ebeneza TV. Baba, na kutukuza na kukuamini, wape neema yako mwaminifu ili waweze kujua namna ya kutumia neno hili la chakula cha Bwana. Na kuhitaji Roho Mtakatifu utawale Jehova na kumiliki kwa kila mmoja mmoja, ili afahamu maana yake nini juu ya meza ya Bwana. Na kuhitaji Roho Mtakatifu usiwapungukie kila mmoja. Baba, mjalize imani yako sawasawa na Waibrania 11 ule mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na uhakika. Kila mmoja anavyoshiriki meza ya Bwana awe na uhakika ndani yake. Akiwa na uhakika ndani yake itatengeneza matokeo ya kupata faida ili asipate hasara. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Narudisha kwako utukufu, heshima na adhama ni kwako wewe uliye mwema, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. 07 namba yangu 53 697 281. Kwa msaada zaidi unayetaka kuuliza juu ya somo hili lakini na masomo mengine, ili Mungu aweze kukushindia zaidi na zaidi. Ndo lengo langu mimi kama mwalimu.
ili upate faida, msikilizaji wangu wa Tunduma FM, usipate hasara, na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Mungu wa mbinguni awabariki, awe pamoja nanyi, hasa kwenye kukushindia kile ambacho kimepita kwenye somo hili. Amen.